Ligi unaionaje naishaje mzee?
Ligi ya EPL Kenya.
EPL.
EPL. Sasa hii tuseme ni ngumu, kuna timu tatu.
Arsenal inabeba.
Arsenal inabeba.
Arsenal inabeba. Kila mtu ashinde mechi zake.
Jurgen Klopp ni mtu alifanya personally nikapenda Liverpool. He brought in Sadio Mane, one of my favorite English Premier League players.
Inakuwaje mzee?
Wewe.
Kuelekea kazini bwana. Nipo town, naweza kuona shughuli ni mengi tu ama shughuli ni mob. Ya, hii ni Moi Avenue nikielekea upande wa Kijabe Street. Kijabe Street ndio mahali kuna Media Max kwa maana K24. So tujadili ngoma Crystal Palace dhidi ya nini? Dhidi ya Luton. Na tuweze kuona itakuwaje. Baada ya hapo basi tena ni mfululizo. Naona hapo ni kama wamebomoa building, huenda wanapanga kujenga ghorofa na mtu amechukua. Huenda wanapanga kujenga ghorofa. Kwa hiyo town imetulia, sio kama siku za maandamano. Siku za maandamano huwa noma. Weather iko sawa, ingawaje juu naona kama kuna mawingu, labda itanyesha baadaye, lakini for now iko sawa kabisa, imetulia. Unaona? Iko bie. Nairobi bana, Nairobi. Kila mtu na shughuli zake Nairobi hii. Kila mtu na shughuli zake. Miguu ikuelekeze kule ambako umekusudia. Biashara jamaa wanapiga, shughuli kadhaa. Hii ni Manchester United. Kwa nini Man U mzee? Man U ni aje bana?
Ah, Man U fiti.
Unaonaje?
Man U rada.
Unaonaje kesho? Ni leo wanapiga, unaonaje?
Ah, leo lazima tushinde.
Eh?
Eh, leo lazima tushinde mzee.
Ligi unaionaje sasa? Ligi yenyewe kwa maana ya EPL. Ligi unaionaje?
Ah, ligi hapo, ligi inaenda fiti na
Eh. Bingwa anachukua nani?
bingwa. Bingwa najua sio sisi lakini
Eh.
bingwa hatuwezi chukua hii penye tuko hapa kwa sasa tuwezi chukua. Lakini tutamaliza top 4, lazima tucheze champions.
Top 4.
Lazima tucheze champions.
Top 4. Top 4 mzee.
Lazima tucheze champions.
Mnatoa nani? Aston Villa hapo juu.
Ah, lazima toke huyo.
Tottenham.
Lazima watoke hao.
Sasa Liverpool, Man City, Arsenal. Nani anabeba?
Ah, hapo City anaweza beba.
City anaweza beba.
Ah, City anaweza
What makes you think so?
because the way they play, the way they play safe, yaani wanacheza fiti, tactics zao ziko poa.
Wanavyocheza ni eh?
Eh, hapo ndo wanashinda.
Arsenal huoni vile wanavyokuja, wanafunga magoli mengi 5 6 kuendelea mzee.
Ah, Arsenal kawaida yao wanafunga mengi lakini kukuja kumaliza.
Eh. Eh.
Yaani wanacheza poa lakini wanamaliza vibaya.
Finishing.
Unaona finishing power ndio kidogo inawasumbua.
Liverpool, naona kuna game ya Liverpool na City.
Ah, Liverpool City.
Eh, ni kama finali mzee.
Ah, hiyo bana, hiyo ni kama derby.
Eh.
Hiyo ni kama derby bana.
Nani anatakata? Maanake itakuwa ni itafanyika Anfield.
Hapo City lazima achukue.
Anfield.
City anachukua hapo. Ama draw.
Ama draw.
Ama draw.
Haya basi, kwa draw itakuwa ni kwa faida ya Arsenal mzee.
Bado sawa tu lakini hata ikiwa kwa faida ya Arsenal lakini bado sawa.
Eh.
Lakini hapo Man City lazima itabeba kikombe hiyo.
Kila la heri. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Ruben mimi.
Ruben. Sawa bana. Tumekutana na Ruben hapa kwenye street. Anaamini kwamba Man U inaingia top 4.
Damu ndio.
Wacha tusubiri kuona. Sawa, asante.
Kazi.
Oh, fresh. Bonga Boli hapa Michael Were niko.
Sasa hata unajua mimi nachezanga ball bana.
Sawa chonjo. Oh, unacheza ball wapi huko?
Mimi nachezanga ball, nilikuwa nacheza ushago but sasa huko hivi kikazi kidogo.
Aha. Si ungeendelea naye unaweza pata.
Kuna time ya lakini kwenye naishi huko kuna grao na train poa.
Mtaa gani hiyo?
Natoka Kiambio huko.
Oh, Kiambio.
Eh, kuna grao na train.
Kiambio si ni hapo chini karibu nani Kamtoyoyo.
Hapo hapo.
Unaweza kuwa unakuja manake teams huwa zikatai mtu kidogo kidogo hivyo unajipata umefanikisha.
Eh, umesonga.
Juu mimi nakaa area Kamtoyoyo tu hapo hivyo.
Kamtoa upande gani?
Hapo tu mahali hiyo stage ya namba 10.
Namba 10.
Yeah.
Kule kule.
Yeah, kule huko hivyo.
Haina mambo. Tutakutania ground siku moja.
Ukifika bora na njumu unapewa opportunity na unaingia kutitiga.
Eh, hapo. Haina mambo.
Usilalishe talent mzee, usilalishe talent.
Ah, siwezi lalisha talent mimi.
Sawa sawa, fresh bana.
Fresh.
Subscribe Bonga Boli TV utajiona hapo. Unajua Bonga Boli?
Wazi wazi. TV.
Ni YouTube.
Bonga sawa sawa.
Bonga Boli. Ni rahisi sana hivyo.
Sawa.
Sawa sawa, fresh.
Fresh.
Haya. Jamangu huyo. Tukisemezana naye hapo bila wasiwasi wowote. Angalia hili jengo hili hapa juu. Jengo limekamilika bana. Jengo limekamilika Nairobi. Nairobi. Kila mmoja na shughuli zake. Unaona? Inakuwa noma sana. Inakuwa noma. Niaje mzee? Inakuwa noma sana. Jua linachapa kama mvua inakaribia, ha? Hii ni ya mvua, pana ubishi. Watu wanavuka barabara kizembe mno. Ha? Sasa wanavuka barabara kizembe mno. Otherwise mambo yanajipa polepole. Mambo yanajipa polepole. Karibia kufika nijibonde kwanza, nikishajibonda basi ndio niende niingie mjengoni, ha? Sasa kuna Jeevanjee pale. Acha niingie nichukue route tofauti. Amekubandika majina wewe kwangu nami ni kwa kuzi imekuwa ni mazoea, hajulikani nani mume ndani ya nyumba, hajulikani nani mke. Oh, nasikitika tangu tuone. Nakaribia bana, sio mbali. Mama tuone. Hapa jamu haikosekani, ni kawaida tu. Hii globe. Yaani upande ule jamu haikosekani. Dinga zikiteremka ni nadra sana zikosekane. Kwa hiyo ni area yenye shughuli mob. Mahali machokosho walikuwa wakikaa bado wapo mmoja mmoja. Najua ndio headquarters zao hapo. Headquarters zao ba. So the other guy anaenda against the current. Yeah. Itakuwa ni acha nione ni saa ngapi? Ni saa 10 kasoro dakika 10. Yes. Saa 10 kasoro dakika 10. Saa 10 kasoro dakika 10.
Njoo ule, njoo ule, njoo ule. Njoo ule. Njoo ule bana, njoo ule. Nataka niingie hapa. Ni aje madhe? Hakuna food? Kama akuku nimekula sana. Ai. Matumbo. Njoo. Oh, aya, supu sitaki. Tutachukua muda. So nipe fish. Ama una nyama?
Nyama kuna.
Nyama.
Fish ni full ama half?
Full ni hela ngapi?
250.
Na half?
170.
Aleta tu full kwa sababu ya muda. Nimeitisha fish. Fish. Fish kwa sembe bana. Naam. Yeah. Kumbe ni wewe. Siku nyingi sana. Sawa sawa. Asante. Ulikuja huku? Kutoka kule? Last week? Oh, sawa sawa. Oh, hadi sawa. Umenikumbuka kweli? Nilikuwa nakuja kule pale na mzee Salim Manga. Umemkumbuka? Yuko tu. Haya. Nishanao bwana sana, subiri mlo. Ah, kwani umeikata tena hii huyu samaki?
Nikulete sukuma.
Kuna cabbage? Sawa. Wacha nitendee haki huyu mnyama anaitwa samaki. Thank you very much. Na manyifu baridi. Jibonda bana. So ideally I'm almost there. Nakaribia kufika, tuwajibike siku ya leo. Ni masala ya EPL. Unaweza kuona hapa ni EPL Maskani. Kwa hiyo nakaribia kufika, tupambane kadiri uwezo wetu. Kikosi kizima hicho cha uchanganuzi, na iwe ni njia mojawapo ya kujua mustakabali wa EPL na kuishaje. Pia ni njia ya kupata maokoto bana. Maokoto.
Na pia tujifunze kutoka wenzetu katika kuboresha ligi yetu ya Kenya na hata ukanda huu wa Afrika Mashariki. Zungumzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Ya. Hapa kuna foleni. Katika kuelewa masi. So kindly subscribe Bonga Boli TV tuweze kufanikisha kukua kwa channel yetu hii mpya. Wanaunda nini hapa? Ah, ni aje mzee?
Safi sana. Naona uko kazi.
Muhimu sana ba jamaa wangu huyu.
Muhimu sana.
Jamaa wa Crystal Palace.
Sema Crystal Palace huyu.
Inakuwaje lakini?
Salama sana.
Ligi unaionaje naishaje mzee?
Ligi ya EPL Kenya.
EPL.
EPL. Sasa hii tuseme ni ngumu, kuna timu tatu zinapigana sana, Liverpool, Man City na vile timu ya Arsenal.
Yeah.
Kwa hivyo ni ngumu sasa tuseme nani atachukua kikombe hii, lakini naona sana Man City wasipochunga timu ya Liverpool na Arsenal, basi watahifadhi ama kutetea taji hili la EPL msimu huu.
Cause ni tight race, si ndio?
Ni kabisa.
Lakini pia Liverpool wana injuries. Kuna mechi ngoma kubwa Liverpool Man City.
Ya Man City hiyo kesho.
Unaonaje sasa hiyo?
Nafikiri licha ya kwamba timu ya Liverpool ina majeraha ya wachezaji wengi ambao wana majeraha, na ukiangalia lile kifute ama kiputo cha Carabao, timu ya Chelsea walipiga na timu ya Liverpool, kulikuwa na wachezaji wachanga sana. Ukizungumzia Tyro, nafikiri mchezaji mwenye miaka 16 aliweza kucheza, na vilevile pia kuna Bradley, lakini ukiangalia kesho wakicheza na timu ya Man City, basi naona kama timu ya Liverpool wale wachezaji wachanga.
Yeah. Huyu jamaa wangu bwana, Intamba Murugamba. Vipi mzee? Nitakuja baadaye kwa chai mzee.
Sawa.
City nachukua. Ehe, ulikuwa unaeleza.
Sasa nilikuwa naeleza timu ya Liverpool ina wachezaji wachanga hivi kidogo ukiangalia kocha Jurgen Klopp ataondoka kule Anfield msimu huu kukamilika, na wale wachezaji ambao watakuwa wanafurahia sana ni wale wachanga, maanake washapata nafasi kuweza kucheza kama timu ya kwanza.
Yes.
Na ukiangalia kesho, basi timu ya Liverpool itakuwa inapatia ushindani mkali sana timu ya Man City.
We, kazi ipo mzee.
Ipo.
Kazi ipo. Ubingwa kuelekea mwezi wa 8, mambo yatakuwa mazito kweli kweli.
Mazito kweli kweli kabisa.
Sasa tunaelekea job bwana. Unaweza kuona area yetu hii lazima ifanyiwe kazi. Sijui mbona jam iko hivi leo.
Imeshikana sana.
Imeshikana ama ni bado end month watu wanalipwa ama?
Ama nafikiri watu wanalipwa lipwa sasa. Magari yamejazwa mafuta
Manake ni personal ndio ziko ebu mpaka KBC kule juu.
nyingi na kule KBC kule juu
Acha nionyeshe wangwana bana. Mpaka KBC kule juu. Ah. Sawa sawa. Naona kuingia pole pole mjengoni bana. DSM.
DSM Place.
DSM Place. Muhimu sana bana. Jamaa wanainua vichwa kwenye vioo kama kunguru.
Angalia wewe unafanya nini hapa?
Na tuangalia kwani waseni aje. Bwana, ndio maisha yetu haya bana.
Fanya mambo gani hapa?
Sasa tena kwa mara nyingine EPL Maskani eh? Au sio? Muhimu sana bana. Kuna jamaa wangu hapa ndio tunaingia kwenye makao makuu.
Ndio tunaingia mjengoni.
Kwa hiyo kipindi ni EPL Maskani. Ni naona ni Emo, hebu eleze kuhusu Emo.
Hii ni Emo. Emo FM ni kituo cha redio chini ya mwavuli ya Media Max, inatangaza kupitia kwa lugha ya Kikalenjin. Kwa hivyo kama unaelewa Kikale, majira saa 11 mpaka saa 1 nitakuwa hapo ndani ya Emo FM kuweza kuletea mashindano ama vile mambo mingi ya michezo.
Muhimu sana. Wape utambulisho wa jina mzee. Mnaishia majukumu eh?
Kabisa.
Muhimu sana. Naona umebeba mamilioni ya pesa hapa bana. Eh?
Ndio.
Taa kila kitu. Eh? Naona uko na mpambanaji.
Tunaenda ball.
Ah, safi. Oh, KPL.
Niaje?
Ah, safi mzee. Ya inakuwaje?
Unatuchukua?
Muhimu sana bwana.
Sawa sawa.
Mganga jigangi.
Kabisa.
Naona umebeba mitambo hii.
Michezo ndo yetu.
Ah, sawa sawa, asante.
Kabisa.
Haya. Umesema wape utambulisho wa jina.
Mimi naitwa Referee Hilary Cheruiyot, mtangazaji wa Emo FM kupitia lugha ya Kikalenjin.
Muhimu sana bana.
Je, una YouTube channel? Waambie
Niko na YouTube channel inaitwa Refa Hilary Cheruiyot. Ukiingia hapo una subscribe, unaangalia video mbalimbali za michuano mbalimbali tofauti. Ukiangalia mashindano ya riadha, mashindano ya kabumbu na vile vile pia mashindano mengi kama gofu pia hapo hapo ndani.
Aha. Kwa hiyo subscribe kwa channel ya mpambanaji huyu Refa Hilary, Refa kwa maana kutokana na neno referee, Hilary Cheruiyot.
Refa Hilary Cheruiyot.
Na hii ni Bonga Boli TV, manake tupo hapa kutekenya masala ya michezo na mambo mengine ambayo yanatuhusu kwa ujumla. Muhimu sana mtu yangu. Inakuwaje bwana? Vipi mzee? Madam. Mambo. Mbona unaingiza uoga? Amekuchokora kwa njia yote ile? Huyu jamani mwadilifu, ni mtu muungwana. Shida nyingine ndio hii. Arsenal sasa mnafanyaje bwana mtu yangu? Kila mtu anasema mnaambulia patupu.
Kila mechi finali. Kila mechi finali. Piga ua. Kila mechi finali.
Bwana, mnakosa adabu sana bwana, mabao 6, 5 nini?
Adabu tunaacha nyumbani, kwa uwanja hapana tambua.
Na sasa imesalia ngapi? Labda pengine michezo 11 pekee, na ukiangalia timu zinaachania alama moja moja, City, Liverpool.
Aha.
Sasa hapa tutarajie nini mzee?
Ah,
Kijana wa Wenger wa zamani huyu.
Arsenal inabeba.
Arsenal inabeba.
Arsenal inabeba. Kila mtu ashinde mechi zake.
Unazungumziaje kikosi cha Arsenal? Maanake Liverpool wana injuries kibao ingawaje bado wapo juu.
Kikosi cha Arsenal kiko sawa, ukiangalia defense, midfield iko sawa, kila mtu amerudi, Partey amerudi, tuko sawa, tuko imara. Kai Havertz false nine mwenyewe. Hizo tu false runs zake zinapangua defense yote.
Watu wa Arsenal hao lakini.
Tuko imara.
Una YouTube channel labda pengine jamaa wakutafute huko?
Sina. Bado.
Itabidi bwana utengeze maana mtu mkubwa wa Arsenal atakosa kuwa na podcast.
Inakuja. Podcast inakuja. Podcast inakuja.
Sawa basi, waambie wa subscribe Bonga Boli TV.
Haya, subscribe Bonga Boli TV, lakini msupport Arsenal.
Asante. Sawa sawa. Ni aje? Umependeza? Umeshindaje lakini? Niko poa nashukuru. Nimeingia mapema nipumzike, tuwajibike alafu ndio iwe ndio hivyo. Sasa nimeingia kwenye chemba kuwajibika pakubwa katika mambo na EPL Maskani. Unaweza kuona hapa K24 ni eneo ambalo imekuwa makao ya masala ya michezo kwa muda. Ukiangalia korido yetu hizi imekuwa tukimove baadhi ya Kenyan Heroes. Nakumbuka mshikizi wa rekodi katika mbio za mita 800 Bwana Rudisha yupo hapo. Unaweza kuona kina Koech, kina Farah, naona Profesa Wangari Maathai, nakumbuka zama zake, Nobel Peace Prize winner huyu, amefanya makuu sana katika nchi hii, hayati Mwai Kibaki pia vile vile. Ingia chemba bana, ingia che. Oh, inakuwaje bana? Wako kuna wasee bana, inakuwaje?
Yeah. Wacha.
Nimejaribu kuangalia sioni.
There's no one here. Ay, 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 ay.
Sijaona mtu.
Sasa.
Nilikuja kitambo bana, nimeangalia nimekaa pale chini.
Ah, ulikuwa hapo? Ungekuja huko juu. Mwoga na kwa workstation huko kwa Kameme.
Oh, the other side. So nikashuku tu Wacha inabidi niende nisubiri.
Eh. Sasa na hata hakuna tunini hapa.
Hakuna, hizo bidhaa zote zimewekwa pembeni bana, mti yangu.
Mimi nilikuja mapema, nimekuwa juu nikijaza vitu za Ajea.
Oh, ajea.
Eh, nikae zingine nikizifine.
Ah, inakuwaje bana? Inakuwaje bana Mtunguyas?
Tunataka tupige show mambo mbaya sana. Itakuwa ni Luton Crystal Palace.
Mambo biad. Yes.
Luton Crystal Palace. Again, I normally tell you guys, Luton Town. Hii ni timu mimi naipenda, naombea sana wasishushwe daraja Luton.
Wapo vizuri.
Crystal Palace, yes, hawajapoteza nyumbani. They have a very very good run at home. But again, Luton Town. Luton Town.
Na Luton haijapoteza against them.
Luton Town. Luton Town kwanza first leg waliwagonga.
Waliwagonga eh.
So hii game ukitaka kutengeneza pesa cheza draw full time.
Ligi yenyewe kwa jumla bana, ligi yenyewe kwa jumla. Ligi yenyewe kwa jumla City
Ligi moto, ligi moto. I think one of the things ambazo watu wana concentrate sana kwa ligi ni who will win the league.
Yes.
It's either Arsenal, Liverpool or Manchester City. But again mngejua pia ile hapa chini kwa, what do you call it?
The relegation zone.
Relegation zone,
Hapo ni moto sana, relegation zone ni moto. So everything unaangalia hapo kwa relegation zone. But for me, I would really like Jurgen Klopp to win it. Jurgen Klopp abebe ligi.
Kwa sababu na retire.
Not even. Jurgen Klopp is a nice guy. Jurgen Klopp ni mtu alifanya personally nikapenda Liverpool. He brought in Sadio Mane, one of my favorite English Premier League players.
Oya, oya, oya.
Inakuwaje mzee?
Wewe. Washikadau wa Arsenal wameingia.
Wameingia.
Yeah, so for me napenda Jurgen Klopp. Pep Guardiola has a different brand of football, pia na make league iko exciting. But all in all, Jurgen Klopp.
Jurgen Klopp muhimu sana bana, jamaa na mambo yake. Kwa hiyo ni EPL Maskani hapa. Naanza kupanga vitu pole pole taratibu bila wasiwasi wote ule mzee. Naona jezi ya Crystal Palace na Bula mwenyewe bana.
Palace. Crystal Palace na Luton Town.
Muhimu sana bana. Bado Arsenal iko
Bado tunang'ang'ana.
inang'ang'ana.
Bado tunang'ang'ana. Unaona Manchester United.
Last time waliopiga, sasa leo ilikuwa ni kawaida tu.
Lakini penalty mbili.
Ilikuwa inakuwaje mti yangu bana?
Ay, salama salama, but tunangoja Crystal Palace kijana Olise na Luton.
Games for Everton.
Eh.
Palace wanalala mzee ukiona na macho.
Manchester United, two of their next four matches are against age-old rivals Liverpool.
Ah, Palace wanakula, hawezi lala. Luton ndio italala, Palace wanakula.
Luton inalala.
Eh, Palace wanakula.
Sawa sawa, naona Jurgen Klopp hapa hivi bana mti yangu.
Liverpool.
Liverpool.
Liverpool number 1.
Top of the table. Top of the table.
Lakini ni tofauti alama chache sana bana.
Alama chache sana.
Arsenal wanafunga mabao mengi wapendavyo mzee.
Eh.
Arsenal on the last but one weekend of the season.
Kila game ni kama finali kwa Arsenal.
Kila game ni kama finali mzee.
Andre Gomes.
So kujiandaa kwa ngoma tuweze kuona hali inakuwaje.
Robin's first involvement earns a corner.
Tupo hapa EPL Maskani K24 tujadili haya mambo kikamilifu, na nakwambia siku zote kwenye Bonga Boli TV ndio kila kitu, especially mambo na football na hata riadha. Kwa hiyo studio, mazingira ya studio ndivyo ilivyo. Kuna hii set, kuna the other set, huwa ni several of them, eh? Alafu pia vile vile kuna the other set na hata hapa.
Set pieces have been the key so often for Everton this season.
So ni changes za kawaida kawaida. Ukiangalia
And that's Tarkowski.
camera work, camera production hii.
And Lindelof scrambles to clear it.
Kuona masomo moja kwa moja in teleprompter.
It's Mykolenko. Lindelof untidily in.
Alafu ziko kadha wa kadha hizi, unaona eh?
Amadou Onana. And it's going to be a free kick for Everton.
Kuna kamera tu, so ni doli, kuna vile unaweza isukuma ikasonga na ikarudi, unaona eh?
Watching that from here, he was just never going to win that, Victor Lindelof. And free kick written all over it for the moment.
Ikasonga na ikarudi.
I think he's got eyes on.
Alafu naangalia upande huu mwingine crane. Ama inaitwa nini?
Naitwa Jib.
Jeep crane.
Oh, G. Jib.
Jeep.
Aha.
Kuna game ya Liverpool leo
Unaweza kuona noma sana hiyo.
Sidhani. Abula, hebu kuja unipange.
Nilikwambia Palace hapo.
Ehe.
Niweke pale hapo.
Palace,
Production, eh?
Palace hapo.
City.
Mitambo ya kisawasawa hii moja kwa moja.
Liverpool bado Life is
Inaitwa EPL Maskani.
Wewe ni mwenyeji.
EPL mzee.
Maskani ya EPL.
iPad iko.
Muhimu sana bro.
Fungeni watu wapate jiji bana.
Kwa kuna zile vitu za Dettol squad.
Everton.
Ah, leo sidhani kama kuna.
Oh.
Taratibu.
Hata ndio wafunge mdomo wa
Hmm?
Van Dijk amekula L yake home and away. Eagles.
Muhimu sana bana.
Jezi ya Crystal Palace inakaa fiti mazee, jo.
Kali inakaa
Inakaa poa sana. Maesk.
EPL Maskani bana. Ili taji hili bana ni either Arsenal, City ama Liverpool.
ama Liverpool.
Liverpool wakiwin Sunday kitu ni ya.
Wakiwin ama hata wakidraw, mimi sitaki wa draw. Nataka City ishinde.
Lakini pale Anfield.
City na hapana bana.
Mimi nataka City ishinde wallahi tena.
Pale Anfield
Ah, acha nikuvalishe hii.
ni moto.
Nibadilishe bana mtu yangu.
Anfield hawana rekodi nzuri.
Wewe cheki cheki. Acha kupepeta man.
Dakika ngapi hapo?
Eh? Kwa dakika kama 2 hapo.
Mbili ni nyingi sana hiyo.
Eh?
Microphone, eh?
Itwa microphone.
Haya, tuko bie.
Haya, sasa niweke gani chini?
Chini pale.
Tayari kabisa kutema madini mzee.
Pale weka Liverpool.
Ile
Chini usiweke. Tuweke chini. Nipitishie hii nyuma.
sina hii.
Hauna imeenda?
Hiyo Liverpool mnaweka? Oh.
Hebu ongea na wasee kwanza hapa.